Siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa kibali tuweze kujifunza maneno ya Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Mchungaji John Mnong'one kutoka kanisa la EAGT Mwangaza lililopo nyumba 300 Kisasa, Dodoma mjini. Kabla tujaanza somo letu la leo, ningependa tuombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Umetulinda na kututunza, umetuponya na kutuokoa na mambo mengi. Na Bwana umetupa kibali tena siku ya leo tupate kushirikiana neno lako takatifu. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu. Mungu Mtakatifu, ninaomba sasa uwepo wako katikati yetu. Roho Mtakatifu, yeye aliyekuwa mwalimu wa kweli, akatufundishe neno lako la uzima, likatupe matumaini, likatupe wokovu, likatupe uzima, likatupe uponyaji wa roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Mbariki kila mmoja atakayeenda kusikiliza neno lako Bwana. Nami pia najikabidhi mikononi mwako mtumishi wako, ukaseme nami, ukanitumia kama chombo kwa utukufu wako. Tunajikabidhi sisi sote mikononi mwako katika jina lake Yesu Kristo. Amen. Kama ambavyo nimejitambulisha kwako, karibu tena katika kipindi chetu cha Kimbilia kwa Yesu. Leo somo letu ni endelea mbele. Nimelipa jina endelea mbele. Siku zote Bwana Yesu anatoa njia mbele yetu katika maisha yetu. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 na mstari wa 6, Biblia inasema, au Bwana Yesu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na Bwana Yesu anaposema yeye ni njia, sio tu ya kwenda mbinguni, maana anatuelekeza kwenda mbinguni na kwamba amekwenda kuandaa makao kwa ajili yetu. Lakini katika maisha haya tukiwepo hapa duniani, bado Mungu anatupa njia mbalimbali za wokovu wetu. Kuna njia ya wokovu katika maisha yako. Kuna mahali ambapo unaweza ukawa umekwama katika maisha haya, hauoni mwelekeo, lakini kwake yeye ambaye amekimbilia kwa Yesu, ameyakabidhi maisha yake kwa Mungu aliye hai, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, yeye aliyemleta Yesu Kristo kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Lazima Mungu atamtengenezea njia ya wokovu wake, atamtengenezea njia ya hatima yake katika maisha yake. Na hicho ndicho ambacho nataka tujifunze siku hii ya leo, kwamba endelea mbele, songa mbele, iko njia ambayo Bwana ameiweka kwa ajili ya maisha yako. Nikisimamia maandiko haya katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 14 na nitasoma mstari wa 10 mpaka 15. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari unaoanzia wa 10 mpaka 15, Biblia inasema hivi: hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tutufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona wananililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana maandiko ambayo nimekusomea leo sio maandiko mageni kwako. Ni maandiko ambayo umewahi kuyasikia, umewahi kuyasoma, umewahi kuyafundisha na si maneno mageni kwako kiufupi. Lakini maneno haya ambayo nimekusomea nikikurudisha nyuma, ni wakati ule wana wa Israeli wametoka Misri katika nyumba ya utumwa, mahali ambapo walilelewa katika hali ya utumwa na kutumikishwa kwa miaka mingi, na Mungu akatengeneza njia ya wokovu wao. Na walipoondoka Misri, Mungu alikuwa pamoja nao njiani, akiwalinda, akiwatunza. Wakati ule waliporuhusiwa kuondoka, baadaye Farao akabadilisha mawazo, akaona maamuzi aliyoyafanya ya kuwaachia wana wa Israeli waondoke wakamwabudu Mungu wao kwamba ni kosa ambalo amelifanya. Akalikusanya jeshi lake lote na wapanda farasi na magari ya kivita, wakaanza kuwafuatia hawa wana wa Mungu, taifa la Israeli jangwani. Kwa hiyo waliendelea kuwafukuza, kuwakimbia. Na hao ndipo walipoenda mbele zaidi, wakaona kumbe jeshi la Misri linawafuatia kuja kuwaangamiza. Kwa hiyo waliendelea mbele hata walipoifikia bahari ya Shamu. Walipofika katika ukingo wa bahari ya Shamu, kushoto kwao wanasema watu kulikuwa na majabali na kulia pia, mbele yao kulikuwa na bahari, na nyuma jeshi hili kubwa la Wamisri linawafuatia. Ndipo hapa walipojua kwamba hawana njia ya kutokea. Wamekwama, wamefikia mwisho, hawajui hatima yao. Ndipo hapo walipoanza kulia. Anasema hata Farao alipokaribia, wana wazee wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Unaona? Wakaogopa, wakaona hakuna njia. Huo ndio mwisho wao umefika. Hawaoni matumaini ya kusonga mbele. Maisha mwanadamu ndivyo yalivyo. Kuna wakati katika maisha hayo tunapopambana katika mambo mengi katika maisha yetu, tunafika mahali ambapo tumekwama, hatuna matumaini, hatuoni msaada mahali popote. Na wakati mwingine tumeweza kusema hata katika maisha yetu, heri nife, heri nipoteze tu, heri niondoke tu, heri niache tu, manake tayari matumaini hayapo, tumefika mwisho, hatuoni msaada wa aina yoyote. Hatuoni msaada kwa ndugu, hatuoni msaada kwa jamaa, hatuoni msaada kwa jamii inayotuzunguka, hatuoni msaada. Wakati mwingine hata katika utawala hatupati msaada. Tumefika mwisho. Na hapa ndipo ambapo sisi tunapaswa kumtazama Mungu wetu aliye hai, Mungu aliyetuokoa, Mungu aliyekuleta duniani, Mungu aliyekuumba. Ana makusudi na maisha yako. Mungu hakumleta mwanadamu afikie mahali ambapo akose matumaini, akose njia. Hawa wakaanza kumlilia. Anasema mstari wa 11, anasema wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri? Wakati mwingine wakaona kwamba heri wangelikaa Misri wafe huko kwa amani, wakazikwa kwa heshima. Watu wanafikiria habari za kifo badala ya kufikiria habari za uzima. Yesu anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Hawa watu wanafikiria habari za mauti, wanafikiria jinsi ambavyo wangezikwa kwa heshima kwenye makaburi badala ya kufia jangwani na maiti zao zikasambaa. Nimeona watu wengi sana wameacha kumshika Mungu wa mbinguni, wameshindwa kumfuata Yesu Kristo, wakaendelea kuzishika dini zao, wakiamini kwamba watazikwa vizuri, watazikwa kwa heshima.
Lakini kuzikwa kwa heshima kuna kusaidia nini kama hutamwona Mungu aliyekuumba? Kutakusaidia nini kama maisha yako utaishia jehanamu? Mungu alitengeneza njia ya watu hawa kuwatoa Misri na kuwapeleka nchi ya ahadi. Lakini ona sasa, wanawaza yale magumu wanayokutana nayo njiani. Wanawaza heri wangebaki Misri, wakafa wakazikwa kwa heshima, kwa sababu yako makaburi mazuri. Wakati mwingine mwanadamu mawazo yake yanaishia pafupi sana, haangalii mbali, haangoni mbele. Mungu hawezi kukuleta duniani afu akuangamize, hapana. Ndio maana Mungu anatengeneza njia siku zote ya wokovu kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha yangu. Hawa wanasema kwa nini? Anaanza kumnungunikia Musa, kwa nini umetuleta mpaka huku ili tuangamie? Ona sasa tumefikia mwisho na majeshi ya Misri yanakuja kutuangamiza ili tupate kupotea. Kwa hiyo walikosa matumaini. Anamwambia hii ndio maana tulikuambia Musa, tuache sisi, tuache tuwatumikie hao wa Misri, tuache tumtumikie tu. Ndio maana watu wengine mpaka leo wanasema tuache tu, heri tumtumikie shetani, heri tufanye mambo yale yale ambayo tumekuwa tukiyazoea, heri tuendelee na maisha ya ukahaba, heri tuache na maisha ya ushirikina na uchawi, heri tuendelee na maisha ya ujambazi na unyang'anyi, ili mradi maisha yetu yanaendelea. Hilo sio kusudi la Mungu. Mungu hakukupangia hayo. Laiti ungelijua mpango mzuri wa Mungu juu ya maisha yako, wala usingetafakari hayo. Hawa walitafakari Misri walikotoka, walitafakari maovu, walitafakari mabaya, walisahau mateso waliopata na jinsi ambavyo walitumikishwa na shetani, walitumikishwa na Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Musa akawaambia watu, msiogope, simameni mkauone wokovu wa Bwana. Msiogope. Tunapomkimbilia Yesu, yeye ana njia siku zote. Hakuna aliyekwenda kwake akaibika. Kitabu cha Zaburi 46 mstari ule wa kwanza anasema hivi, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Tunapomkimbilia Mungu, tunapomkimbilia Yesu, pale tunapata nguvu, tunapata msaada, tunaona njia ya kutembea na kupita. Haya, Musa anawatia moyo wana wa Israeli. Na mimi ningependa kukutia moyo ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu leo, kwamba hapo ulipokwama sio kwamba Mungu anataka ufikie hapo. Kuna njia, na njia ni Yesu Kristo pekee. Yeye anaweza akakutoa kutoka katika hali hiyo ya matope. Hapo ulipokwama kwenye matope, anaweza akakutoa. Hapo ulipokwama mahali ambapo unashindwa kuelewa nifanyeje, hapo anaweza kukutoa. Na Mungu ana mipango mema. Inawezekana mwaka mzima umekutana na changamoto mbalimbali ngumu. Mungu anatengeneza njia kwa ajili yako, njia ya kukuletea wewe matumaini. Musa anawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya, maana Mungu atakuwepo. Na Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, waendelee kumcha Mungu, waendelee kuweka tumaini lao kwa Mungu, waendelee kumwamini Mungu, waendelee kumtegemea Mungu, waendelee kumtazama Kristo. Haya yalitokea kwa wana wa Israeli. Nami nakuletea ujumbe huu ndugu yangu, unapasa kuendelea mbele. Haupasi kubaki pale pale ulipo. Jambo hili lilitokea kwa wana wa Israeli tena, nikusomee tena katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 21. Hesabu sura ile ya 21 mstari ule wa 4 na mstari ule wa 5. Biblia inasema hivi: wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapa hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya njia waliokuwa wanaipitia wakati ule, walipata changamoto nyingi njiani walipokuwa wanaelekea katika nchi ya ahadi wana wa Israeli. Tumeona mwanzoni nimeeleza habari za kufika mpaka hapa bahari ya Shamu walipopaswa kuvuka. Lakini baada ya kuvuka bado walikutana na changamoto nyingi njiani. Katika maisha ya changamoto hazitakosa. Lakini nani anakuongoza katika maisha yako ili akusaidie katika changamoto unazokutana nazo? Nani anakupa matumaini ya maisha yako katika changamoto unazokutana nazo? Maandiko hapa anasema watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia, kwa sababu ya yale waliokuwa wanapitia. Kulikuwa na mateso, inaonekana kulikuwa na maumivu mbalimbali wanakutana nayo. Walikutana na wanyama wakali, walikutana na maadui pia, walikutana na hali ya kukosa maji, kiu kubwa, walikutana na hali ya kukosa chakula, maana walikuwa wengi, chakula kisingeweza kuwatosha, na hakuna mahali ambapo kiliandaliwa chakula mahali kwa ajili yao. Kwa hiyo ili kufika mahali penye matumaini, mahali ambapo Mungu amekuandalia baraka zako katika maisha haya, utakutana na changamoto nyingi, utakutana na maadui wengi. Wengine watakuwa kinyume na wewe, wengine watakusema vibaya, lakini unawezekana ukakutana na magonjwa, lakini unaweza kukutana na hali ya kukataliwa, ukakutana na hali ya kutopata kibali kwa watu, ukakutana na mambo mengi katika maisha haya. Na haya mambo yanaendelea yakakuvunja moyo, yakakukatisha tamaa, kama hao wana wa Israeli waliovunjika moyo kwa sababu ya ile njia, wakaanza kunungunika kwa Mungu. Na wewe unaweza ukaanza kunungunika. Mwingine anasema naona kama Mungu hayupo, naona kama Mungu hayupo. Kama Mungu angekuwepo asingeniacha nipate haya na haya na haya. Biblia anasema mpumbavu alisema moyoni mwake hakuna Mungu. Mambo unayoyapitia hayakusababishi wewe Mungu asiwepo, la hasha. Mungu yupo na Mungu anaona hayo unayoyapitia, ila anataka kukuleta kwenye njia. Inawezekana uko nje ya njia. Hayo unayoyapitia inawezekana pia yanakupeleka kwenye njia sahihi, yanakusogeza mahali ambapo njia yako ipo. Ndio maana akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Tuko nje ya njia, tuko offline. Hapo hakuna mtandao, hakuna network. Kwa maana hiyo hatuwezi kupata mawasiliano, hatuwezi kupata mwelekeo ambao Mungu anataka tuufanye, na Mungu anatuvuta tukae kwenye njia sahihi. Haleluya! Na hili ni jambo la muhimu katika maisha yako mwanadamu, jambo la muhimu sana kwangu mimi pia, kwako wewe unayenisikiliza, na kwangu mimi pia, kufahamu Mungu anataka nini katika maisha yangu. Mungu anataka sisi tujikabidhi kwake. Mungu anataka sisi atuongoze. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuwezi kujiongoza wenyewe. Mwanadamu siku zote anafikiri afanye anayoyataka yeye, anayoyapenda yeye. Lakini Biblia inasema hivi, mawazo ya Mungu si mawazo ya mwanadamu. Na mawazo ya Mungu yako juu sana, mawazo yetu yako chini sana. Na njia za Mungu sio njia za mwanadamu. Kwa hiyo sisi tunapotafuta Mungu anatuwazia nini, njia za Mungu ni njia za namna gani, ndipo pale tunapokuwepo mahali palipo sahihi, tukaanza kuziona baraka katika maisha yetu, tukaanza kuona uzima ndani ya maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu huyo Bwana wa uzima tuko naye, Yesu Kristo tuko naye. Bwana wa uzima akiingia katika maisha yako, atakupa mwelekeo, atakwambia huku nakoenda siko, nenda huku, hapa ndiyo mahali pa sahihi. Wanasema kwa sababu ya ile njia wakafa moyo.
Inawezekana umekufa moyo, umevunjika moyo, umekata tamaa. Mwaka mzima umetembea, umekutana na changamoto nyingi. Inawezekana biashara yako haikwenda vizuri. Inawezekana umepata changamoto ya afya. Inawezekana umepata changamoto ya ndoa. Inawezekana umepata changamoto kazini kwako. Inawezekana umepata changamoto katika utumishi wako. Inawezekana umepata changamoto za namna mbalimbali. Hizo zimekuvunja moyo, zimekukatisha tamaa, zimekufanya unungunike, unungunike kwa viongozi wako, unungunike kwa wazazi wako, unungunike kwa watoto wako, unungunike kwa mwenzi wako, unungunike katika maisha haya. Yamekufanya uwe mtu mwenye huzuni. Umeona kama uliyeachwa, unaona haulioni tumaini katika maisha yako. Hao walianza kunungunika, walivunjika moyo. Kuna mambo magumu ya kuvunja moyo yanaweza yakakujia katika maisha yako. Lakini mimi nataka nikuambie neno moja leo, mtumishi wa Bwana. Usikubali vile watu wanasema juu yako. Macho yako yamtazame Kristo. Yupo Mungu ambaye anaweza akakutengenezea njia katika maisha yako. Usiangalie vile adui anakucheka. Wakati mwingine tunafika mahali pagumu kwa sababu shetani anatucheka, anatuangalia. Wakati mwingine tunakuvunjika moyo kwa sababu ya vipimo vya madaktari wanavyotuambia kwamba wewe sasa hivi umefikia mahali ambapo hauna matumaini. Wiki iliyopita mtu mmoja alinipigia simu, mama mmoja akiwa analia, asema binti yangu yuko hapa sasa hivi hospitalini, amelazwa na ni mjamzito, tutegemea aweze kujifungua, lakini madaktari wanasema mapigo ya moyo ya mtoto hayapo tena, yasikiki. Kwa hiyo lazima kuyaokoa maisha ya huyu mama, afanyiwe operation, watoe kile kiumbe, wakiamini kabisa kwamba mtoto yule ameshakufa tumboni. Kwa hiyo analia, anasema mchungaji, nifanye nini? Binti yangu analia. Nikasema yuko hapo binti yako? Akasema yuko hapa. Nikamwambia basi nipe niongee naye. Nikaongea naye. Nikamwambia unamwamini Mungu? Mungu anaweza kufanya. Akasema anaweza, naamini. Unajua ukiwa katika hali ngumu lazima utasema unaamini tu. Nikamwambia weka mkono wako tumboni. Nikamwambia na yule mama, nikamwambia na wewe mama mwekee mtoto tumboni, nami nitaomba nikiwa huku mbali kupitia mawasiliano yetu ya simu. Basi niliomba kwa ajili ya yule mama ambaye anataka kujifungua wakati ule. Tukaomba kwa maombi si mengi si machache. Nilipomaliza nikamwambia mwamini Mungu, Mungu atamuokoa, Mungu atamponya na mtoto. Baada ya dakika kama 10 wakanipigia simu tena, wakasema mchungaji, mbona tumeomba lakini wananiambia inabidi wampeleke tu theater. Nikasema Mungu njia zake hazibadilishwi na mwanadamu. Sisi tumeomba, tumwamini Mungu, acha wafanye wanachoweza kufanya. Lakini baada ya masaa 4 5 nilipokea simu, amefanyiwa operation na mtoto ni mzima na mama ni mzima. Mungu alimwokoa. Wao walikata tamaa walipoona mapigo ya moyo hayaendi. Madaktari wamewaambia mtoto hayuko hai. Inawezekana ndugu yangu umepewa vipimo na madaktari mbalimbali juu ya hali yako ilivyo, kwamba sasa hiyo kansa labda imeenea, hiyo hali ulionayo labda huwezi kuzaa tena, labda huo ugonjwa ulionao huwezi kupona tena. Vyovyote vile, wao ni madaktari, tunakubali, maana wametumia vipimo vyao vya kitaalamu. Lakini mara nyingi tunapofikia mwisho ndipo Mungu anapotengeneza njia.
Mungu anatengeneza njia. Mungu hashindwi jambo. Usisikilize ndugu zako wanasema nini. Inawezekana wamekusema vibaya. Historia ya maisha yako wakiangalia, wamekunenea mabaya mno. Unaona kwamba sasa mimi si kitu. Mungu anatengeneza njia kwa ajili yako. Mazingira ulionayo yanaonekana yanaonyesha kabisa ya kukatisha tamaa, si mazingira ya kuleta matumaini. Lakini Mungu anatengeneza njia. Unapaswa kusonga mbele. Unajua ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, si kila jambo gumu unalopitia litakuwa ndio mwisho wako, ndio mwisho wa maisha yako. Sio kila jambo gumu tunalofikia katika maisha, hapo ndipo mwisho umefika. Israeli mbele ya bahari waliona kwamba wamefikia mwisho, wakaanza kulia na kunung'unika, wakafikiri kwamba wanafia hapa. Wakakumbuka walikotoka Misri, wakakumbuka walivyotumikishwa, wakasahau kwamba wao walikuwa katika hali ya mateso, lakini wakakumbuka kwamba wangezikwa salama, wangezikwa kwenye makaburi yao mazuri. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, Mungu alitengeneza njia. Haleluya. Mungu alimwambia Musa, usinililie, endelea mbele. Akanyosha fimbo yake juu ya bahari, bahari ikaachia, maji yakajitenga kushoto na kulia, nchi kavu ikapatikana. Wakaanza kutembea. Hakuna aliyowaambia piteni kwenye bahari, kwenye nchi kavu. Wote wakaingia kwenye nchi kavu, wakijua kwamba Mungu ametengeneza hii njia tupite. Mahali Mungu wao walifikiria boti labda ndio ingekuja kuwabeba watu wote. Kama ingekuwepo boti, ilikuwa boti meli ya jinsi gani kubwa ya kubeba watu zaidi ya milioni 6. Walikuwa wengi, wasingeweza ya kuwabeba watu wote. Kwa hiyo wao waliwaza kibinadamu kwamba hakuna chombo chochote kinaweza kikatuvusha kwenye bahari hii mpaka ng'ambo, wote tukawa wazima. Walipoangalia kulia na kushoto, akiona majabali, hakuna anaweza kutuokoa na kutuvusha hata tukapanda yale majabali tukaenda upande mwingine. Njia yoyote ile ni kurudi nyuma, tukutane na jeshi la Farao. Kwa hiyo kwa vyote vile watatuangamiza, tutakufa. Akili ya kibinadamu ina mwisho. Akili ya kibinadamu ilionekana hakuna njia. Mungu ana njia kwa ajili yako, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu. Hawa katika hali wasiotegemea wakakuta bahari na achia. Mungu ndiye ameumba bahari. Yeye alisababisha maji akatenganisha maji na nchi kavu. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kutengeneza njia kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa ajili ya watu wake. Anaweza kutengeneza njia kwa ajili yako. Njia ikapatikana, wakapita mahali pakavu, wakavuka mpaka ng'ambo. Ndugu yangu, ukipata nafasi unaweza kusoma sura ile ya 14 kitabu cha Kutoka, hata sura ya 15 utaona jinsi ambavyo waliimba walipofika nchi kavu na kumshukuru Mungu. Naona ili jeshi la Israeli lilipojaribu kupita tena na wao wafuatie ndani, ile njia ya wokovu haikuandaliwa kwa ajili ya jeshi la Farao, iliandaliwa kwa ajili ya jeshi, kwa ajili ya taifa la Israeli. Wao walipoingia bahari ikarudi ikafunga. Farao, jeshi la Farao na mafarasi wao wote wakaangamia kwenye bahari ya Shamu. Hakuna aliyepona. Wakamwona Mungu jinsi alivyowatetea, alivyowaokoa, alivyowaponya, alivyowatetea, alivyowashindia. Yaangalie ya nyuma kama yaliyopita. Mungu ana njia anakupelekea mbele yako, njia ya wokovu, njia ya ushindi, njia ya baraka, njia ya amani, njia yenye kuleta utukufu, njia ambayo Mungu anataka wewe usonge mbele.
Mungu anakupeleka kwenye kusudi lake. Kuna kusudi ambalo Mungu anakupeleka kwake. Kwa hiyo haujafika mwisho bado. Usikate tamaa. Usije ukasema sasa nimefika mwisho. La hasha. Mungu kuna mahali anakupeleka. Kuna mahali anakupeleka. Hayo uliyoyapitia ni mambo magumu sawa unayapitia, lakini anakupeleka kwenye njia iliyo sahihi. Katika kitabu cha Isaya ningependa kusoma Isaya sura ile ya 43. Ningependa kusoma mstari wa 18 na 19. Biblia inasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Usiyakumbuke mambo yaliyopita, usiyatafakari. Unapoelekea katika kuona mkono wa Mungu katika maisha yako, aweze kukuokoa na kukuponya. Usiyatafakari haya yote yamepita, changamoto zimepita, waliokutesa wale hawatakutesa tena, maumivu uliyokutana nayo yamepita. Usitafakari yale maumivu uliyoyapitia, usiyatafakari. Kwa nini? Unavyozidi kuyatafakari ndivyo unavyozidi kujiletea maumivu na kukata wewe tamaa. Mungu alimwambia Musa, acha kunililia, songa mbele. Acha kunung'unika ndugu yangu, acha kuwalaumu watu, acha kuwaonyoshea vidole wanadamu wenzio, songa mbele. Mungu ana jambo jema, ana njia ameitengeneza kwa ajili yako. Hasa anasema hapo, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari. Unatafakari mambo ambayo yamekuvunja moyo, hayawezi kukuinua tena. Unawatafakari wabaya wako, hawawezi kukusaidia isipokuwa watakukatisha tamaa. Mstari wa 19 anasema hivi, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Haya ni maneno ambayo Mungu anasema. Baada, acha kutafakari ya nyuma, kwa sababu Mungu anataka kutengeneza njia kwa ajili yako. Yesu Kristo ndiyo njia, kweli na uzima. Yeye anataka sisi tumpate Kristo ndani ya maisha yetu, ili mateso yote yashindwe, yaishe, yafutike. Mungu aanze pamoja na sisi maisha mapya yenye ushindi, yenye kuleta matumaini katika maisha yetu. Usiyatafakari yale yaliyopita. Mungu alikuwa anakutengenezea njia ili uweze kuelekea kule ambapo Mungu amekusudia katika maisha yako. Njia za Mungu ni za ajabu sana. Wakati mwingine huwezi kuzitafakari. Unaweza ukafikiri unatafakari mateso ulionayo hapa, lakini Mungu ana kitu chema mbele yako. Hebu tumtafakari mtu mmoja katika Biblia anaitwa Yusufu. Yusufu mwisho wake alikuwa waziri mkuu wa Misri. Lakini kama Musa asingeweza kupitia aliyoyapitia, asingefikia kuwa waziri mkuu. Kama Yusufu angepambana asiingizwe kwenye, asitupwe kwenye lile shimo na ndugu zake, manake kusinge kuwepo na njia nyingine. Kama Musa angepambana asiuzwe na wale watu wa Maaramia waliokuwa wananunua watu na kumuuza kwenda kumpeleka huko Misri, asingelifikia tumaini alilofikia. Kama Musa asingetupwa gerezani, ona maeneo aliyopita, alitupwa shimoni. Alipofika shimoni, naamini kabisa Musa alijua kwamba sasa nitakufa. Hapa ndio mahali ambapo mimi siwezi kuishi tena. Nani atanitoa shimoni? Shimo ni refu sana. Inawezekana kisima kile kilikuwa refu. Ingekuwa kweli Ni mahali ambapo anaweza akajiokoa mwenyewe. Yusufu angeweza kutoka shimoni. Na ndio maana ndugu yake baadaye wakatafakari, wakasema badala ya kumtupa na kumwacha afe humu, tunaona wale watu wanakuja, ngoja tumchukue tumuuze. Manake waliweza kumtoa ndugu yao wakamuuza. Haleluya. Yeye aliona amekwisha kufa, lakini Mungu alikuwa anatengeneza njia. Alipotupwa akaenda utumwani, alijua ndoto yake haitakamilika tena. Ameshakuwa mtumwa katika nyumba ya Potifa, anayetumika tu. Alifanya kazi yake kwa bidii akifikiri kwamba ndio mahali pake sasa pa kuishia hapo, lakini bado aliishia pabaya. Naona anakwenda kutupwa gerezani kwa kosa ambalo hakulitenda. Gerezani nani amwokoe? Lakini tunaona kutoka gerezani anakuja kuwa waziri mkuu. Haleluya. Njia tunazozipitia wakati mwingine ni njia za kukatisha tamaa, ni njia za kutuvunja moyo. Ndugu yangu msikilizaji wangu, inawezekana njia unayoipitia inakupeleka kwa Bwana wetu Yesu Kristo akuokoe. Yeye ana njia ya kweli ya kukupa wewe uzima wa milele, ya kukupa wewe matumaini katika maisha haya ya leo na matumaini ya kuingia katika ufalme wa Mungu siku moja. Tunapomkimbilia Kristo tunapata ushindi, tunapata baraka, tunapata amani, na nguvu ya Mungu inakuwepo katika maisha yetu. Mungu anatuokoa, Mungu anatutetea. Haleluya. Daudi, mtu mwingine katika Biblia, alipigana na Goliath. Alipopigana na Goliath akamshinda, alifikiri kwamba sasa ya mambo atapata heshima kubwa. Ingawa kweli alikuwa amepakwa mafuta na nabii yule Samueli ya kuwa mfalme, lakini sivyo ilivyokuwa. Naona anafukuzwa na mfalme Sauli, anaanza kupita katika maeneo magumu katika maisha yake. Wakati mwingine alitafuta roho yake auawe. Inawezekana alikata tamaa akasema sasa heri nife tu. Kuna wakati akakimbilia nchi ya jirani wa Wafilisti, akakaa huko katika hali ya dhiki na taabu. Alikata tamaa, alivunjika moyo. Ndugu zake ambao wangeweza kumheshimu kwa yale aliyoyatenda kumuua Goliati, ndugu zake badala ya kumkumbatia mfalme, badala ya kumkumbatia mfalme Sauli, lakini bado anamtafuta roho yake apate kumuua. Shetani anakutafuta akuue. Nami natangaza katika jina la Yesu Kristo, hautakufa mpaka kusudi la Mungu limetimia katika maisha yako. Ugonjwa huo hautakuua katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, mpaka kusudi la Mungu litimie katika maisha yako. Mateso haya unayoyapitia, kama ni kazini, kama katika ndoa yako, kama kwa watoto wako, kama kwenye changamoto yote unayokutana nayo, hautapoteza maisha yako mpaka kusudi la Mungu litimie katika maisha yako. Pamoja na yote Daudi aliyoyapitia, lakini roho yake bado Mungu aliendelea kumtunza mpaka kusudi la Mungu lipate kutimia katika maisha yake. Tunapokimbilia kwa Mungu tunakuwa salama. Tunapokimbilia kwa Mungu tunapokea uponyaji. Tunapokimbilia kwa Mungu tunapata wokovu. Tunapokimbilia kwa Mungu tunakaa salama. Tunapokimbilia kwa Mungu tunazingirwa na ulinzi wake. Tunapokimbilia kwa Mungu, Mungu anatembea na sisi, hatuachi. Amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Maisha yako yakoje? Umekaa kwa Mungu au uko peke yako? Tunapokimbilia kwa Mungu tunakaa salama. Mungu anataka sisi tutiwe nguvu na kukata. Tusikate tamaa. Kukata tamaa Kunasababisha sisi tushindwe kupokea yale ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yetu. Wote waliokata tamaa hakuna aliyefaulu. Lakini ulipong'ang'ania mahali ambapo Mungu anataka ufanye, ujitambue wewe ni nani. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 nakutana na mwanamke mmoja. Mathayo sura ya 15. Huwa napenda habari za mama mwanamke huyu Mkananayo. Kwanza mstari wa 21, Biblia inasema hivi: Yesu akaondoka huko akaenda kando ya pande za Tiro na Sidon. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi. Binti yangu amepagawa sana na pepo, wala yeye hakunijibu neno. Na wanafunzi wake akamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, newe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana asifiwe. Nimekusomea habari hii ya mwanamke huyu Mkananayo si kwa sababu nyingine yoyote, hakukata tamaa. Maneno aliyokuwa anaambiwa mwanamke huyu yalikuwa magumu. Inawezekana unaambiwa maneno magumu katika maisha yako, lakini hebu chukua nafasi ya mwanamke huyu ambaye alipewa maneno magumu kwamba yeye hakustahili. Huyu mwanamke alikuwa mwanamke wa kimataifa, hakuwa mwanamke wa taifa la Israeli. Kwa hiyo aliambiwa kabisa kabisa kwamba yeye hakustahili. Huyu aliyetumwa kwa ajili ya kuponya, yeye hakustahili. Ndio maana anasema haiwezekani chakula cha watoto kuwatupia mbwa. Unapotumiwa kama kuambiwa kama mbwa, manake alidharauliwa, alionekana si kitu. Lakini alisonga akang'ang'ania, akasema hapana Bwana, hata mbwa wanakula makombo ya mabwana zao. Hili neno Bwana Yesu aliliona ni neno la imani, lenye imani kubwa, lenye kuleta matumaini. Haleluya. Mwambie adui yako kwamba hata sasa Mungu atanisaidia. Tunapokimbilia kwa Mungu tunapata usalama katika maisha yetu. Inawezekana siku zote umekaa tu, umeshika dini zaidi, hujamshika Yesu. Hebu kimbilia kwa Yesu leo, akupe matumaini. Huyu mwanamke hakukata tamaa. Mazingira aliyokutana naye hayakumkatisha tamaa, yalimfanya yeye aendelee mbele. Haleluya. Ilimfanya yeye aendelee mbele, akaona kwamba hapana. Anasema alipompazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo. Biblia anasema Yesu hakumjibu neno. Yesu hakumjibu neno. Alafu na wanafunzi wake walipomwona Bwana Yesu hajajibu neno, wakasema mwache, anatupigia kelele, anatupigia kelele huyu mtu. Alipaswa kurudi nyuma akasema, kama sijajibiwa ngoja nikae kimya. Lakini yeye bado alipiga kelele akasema, hapana Bwana Yesu, unirehemu. Lakini Yesu anamwambia, sikutumwa kwa nyumba, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Haleluya, haleluya. Huyu mwanamke bado hakukata tamaa, naye akaja akamsujudia Bwana Yesu akasema, ndiyo, lakini unisaidie tu Bwana, msaada wangu upo kwako, nisaidie tu Bwana. Hakukata tamaa, unisaidie Bwana. Haleluya.
Umekata tamaa mara nyingi, ndugu yangu unayenitazama na wewe unayenisikiliza, umekata tamaa. Usikate tamaa. Bwana Yesu anataka watu wenye imani, walioweka tumaini lake kwake, waliomkimbilia Bwana Yesu wakitumaini kupokea kutoka kwake, na hao siku zote watapokea. Haleluya. Kuna mwanamke mmoja aliyekuwa mjane, ukisoma kitabu kile cha Luka sura ile ya 18, anaanza kwa kusema imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Akatolea mfano, palikuwa na kadhi katika mji fulani ya mchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui zangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Je, na Mungu hatawapa haki yake wale wamjiao wanaomlilia siku zote? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anatolea mfano wa huyu mwanamke mjane aliyekuwa anadai haki yake. Afya ni haki yako, uzima ni haki yako, ushindi ni haki yako, baraka ni haki yako, lakini utazipata ukienda kwa Bwana Yesu. Huko ndiko utakazipokea. Nje ya hapo baraka hizi hutazipata. Huyu mwanamke akamwendea yule kadhi akasema, naomba unipe haki yangu. Alienda asubuhi, akaenda na mchana, akaenda na jioni. Akaambiwa subiri nje, akasubiri siku mzima asipokee. Aliambiwa njoo kesho, alikuja na kesho yake. Akakaa kesho yake masaa mengi, lakini alikuwa anataka apate haki yake. Haleluya. Lakini mwisho aliipata haki yake. Bwana Yesu anasema hivi, je, wale wanaomwendea Mungu, wanaomlilia mchana na usiku, wasiokata tamaa, walioweka tumaini lao kwa Mungu, si zaidi sana watapata haki? Lakini ile imani kweli ipo ndani ya moyo wako bado wa kumwamini Mungu kwamba Mungu atatenda, Mungu atafanya. Kile imani hiyo ipo bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ndiyo njia, kweli na uzima. Haupasi kukata tamaa, haupasi kuvunjika moyo. Mengi yamekutokea katika mwaka huu. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kumwamini Mungu na kulitumainia jina lake. Katika kitabu cha Zaburi 23 mstari ule wa kwanza anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na chochote kilicho cha lazima, kilicho katika mapenzi ya Mungu, sitapungukiwa. Tunapoweka tumaini letu, tunamwangalia Bwana kama mchungaji wetu. Mungu ana makusudi na sisi, ana mpango na maisha yetu. Mungu ni mtoshelevu, tutaridhishwa na utoshelevu wa mchungaji wetu, wa Mungu wetu anayetujali, anayetuwazia yaliyo mema, anayetupa sisi matumaini. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Nihitimishe ujumbe wangu kwa kuambia kwamba umekutana na mambo mengi katika ulimwengu huu. Changamoto nyingi umekutana nazo. Umekutana na magonjwa, mashambulizi, dharau, kudhalilishwa. Hebu leo amua kwenda kwa Yesu. Nenda kifuani kwake Bwana. Hakuna aliyekwenda kwake akamtupa nje kamwe. Hakuna mtu wa namna hiyo. Lakini wote waliomwendea Bwana Yesu aliwapokea, akawapa uzima, akawapa uponyaji katika maisha yao, akawapa ushindi, akawapa baraka, akaanza pamoja nao kwa upya. Anza upya na Bwana wetu Yesu, ili ayaokoe maisha yako, ayaponye maisha yako. Yeye atatengeneza njia mahali ambapo njia haiko. Yote aliyokuvunja moyo, aliyokata tamaa, utayacheka nyuma, utaona yameshaisha, maana Mungu ametengeneza njia katika maisha yako, njia ya wokovu, njia ya uponyaji, njia ya uzima, njia ya ushindi, njia ya baraka, njia ambayo itakupa wewe amani na utulivu, njia ambayo itakufanya wewe umtukuze Mungu na kumwambia Bwana, asante kwa neema hii ya ajabu, kwamba nimekimbilia kwako Kristo, nao ukanipokea. Nasikia furaha na amani. Nami katika jina la Yesu nazuia zote yaliyokusudiwa mabaya juu ya maisha yako, ili Mungu achukue nafasi katika maisha yako ya wokovu, akupe uzima, nguvu na afya njema, akuinue kutoka hapo ulipo, na neema ya Mungu isikupungukie. Wakati huu ningependa kuomba kwa ajili yako wewe ambao unasema, kwa kweli kuhangaika nimehangaika, kuteseka nimeteseka, shida nimeipata, naomba sasa niyatoe maisha yangu kwa Bwana. Nami nitakuombea sala hii ya toba, na Mungu atakwenda kukusaidia. Na baada ya kuongoza sala ya toba, nitaomba kwa ajili ya wale wagonjwa ambao pia nao wapo katika mateso au na matumaini. Bwana Yesu Kristo atakwenda kuwagusa na kuwaponya siku hii ya leo. Wewe ambaye unasema, mimi sasa nataka kumtaka huyu Yesu, nianze upya pamoja naye. Nimetembea mwaka mzima katika hali ya kujikokota na shida nyingi, lakini ngoja sasa niyakabidhi maisha yangu kwa Bwana Yesu, aniongoze yeye, anisaidie, kama ambavyo wengine walimwamini Mungu na Mungu akawaokoa, na wewe pia Bwana atakwenda kukuokoa. Funika macho yako, weka mkono wako kwenye moyo, alafu nifuatishe maneno haya ninapokuongoza sala hii ya toba mbele za Mungu wetu. Tuombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru Mungu. Asante kwa kusema nami ndani ya moyo wangu. Nimelipokea neno hili, neno la uponyaji, neno la wokovu kwa ajili ya maisha yangu. Ninatubu dhambi zangu zote. Bwana Yesu, unisamehe yale yote niliyotenda kwa kujua na kwa kutokujua. Bwana Yesu, nisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako kuanzia leo. Nitembee na wewe Bwana Yesu. Niokolewe na wewe Bwana Yesu. Niponye na wewe Bwana Yesu. Nipe maisha mapya yenye maisha yenye ushindi. Nitengenezee njia ya wokovu. Nitengenezee njia ya ushindi. Nitengenezee njia ya baraka na amani katika maisha yangu. Asante Yesu kwa kunihurumia. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniponya. Ninajikabidhi mikononi mwako sasa, katika jina lako Yesu Kristo ninaomba, amen. Kama umefuatisha sala hii kwa kudhamiria, kwa kumaanisha ndani ya moyo wako, Mungu amekusamehe na ataanza mambo mengi mapya katika maisha yako. Na kwa kukusaidia ili upate kuendelea mbele, tafuta kanisa la watu waliookoka wenye njia hii ya wokovu, ambao watakufundisha na kukusaidia jinsi ya kuukulia wokovu katika maisha yako. Neema ya Mungu ikufunike na kukusaidia. Na wakati huu ningependa kuomba kwa ajili ya wale ambao ni wagonjwa. Bwana Yesu atakwenda kukuponya. Mimi nitaomba, tumwamini Mungu. Wewe imani yako na imani yangu tutaunganisha. Alafu unapokwenda kuliitia jina lake Yesu Kristo, yeye ataenda kukugusa pale ulipo na kukuponya. Maana amesema katika neno lake, kila atakayeliitia jina la Yesu ataokolewa. Kila atakayeitia jina la Yesu ataponywa, atafunguliwa. Kitabu cha Zaburi 103 Na mstari ule wa 3 anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Na wakati huu wewe uliye mgonjwa utaweka mkono wako pale panapouma, kama ni kichwani, kama ni kifuani, kama ni mguu, kama ni tumboni. Alafu nitakwenda kuomba mahali popote pale, Bwana Yesu atakwenda kukugusa na kukuponya, atakupa uzima na afya katika mwili wako. Lakini inawezekana pia unahitaji uzao na tumbo lako limefungwa. Weka mkono wako kwenye tumbo na Mungu pia atakwenda kukufungua, atakupa uzao. Tumeombea wengi waliohitaji uzao na Mungu alikuwapa watoto baadaye. Hebu tuombe sasa, ukiwa umeweka mkono wako pale panapouma. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa sababu ni Mungu uliye hai. Neno lako liko hai. Wewe hujabadilika, ni yule yule jana, leo na hata milele. Tazama mtumwa wako huyu ambaye ameweka mkono wake mahali hapo panapouma, anakuamini Mungu kwamba wewe unaweza. Nami naliitia jina lako takatifu lenye uwezo, nguvu na mamlaka. Nyosha mkono wako Mungu juu yake, ukamguse kutoka utosi hata uwayo, mishipa, nyama, damu na mifupa yake ikapokee uzima. Uumbaji wako Kristo ulio mtimilifu na mkamilifu ukamguse akapokee uzima toka utosi hata uwayo, mishipa, nyama, damu na mifupa. Kwa jina la Yesu ninafunga magonjwa kila namna na yaamuru yakamwachie. High blood pressure, low blood pressure, na yaamuru ikamwachie katika jina la Yesu. Maumivu ya kifua, maumivu ya uti wa mgongo, maumivu ya tumbo, maumivu ya miguu, maumivu ya mifupa, kwa jina la Yesu wa Nazareti nakemea kila ugonjwa ukamwachie. Toka kila udhaifu, roho ya mauti naifunga, ina mamlaka juu yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho za uchawi na ushirikina ninazivunja kwa jina la Yesu, zikamwachie. Toka pepo la kuzimu iliyotupwa juu yake, kila kifungo kikamwachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vifungo vyote vikamwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Mungu akuguse, Bwana Mungu akuponye, Bwana Mungu akuokoe, Bwana Mungu akurehemu, atakase roho yako, nafsi yako na mwili wako kwa jina la Yesu ukapokee uzima. Kwa jina la Yesu ukapokee uzima. Magonjwa ya kansa, kansa ya koo, kansa ya ngozi, kansa ya mapafu, kansa ya ini, kansa ya utumbo, kansa ya mifupa, kansa ya via vya uzazi, katika jina la Yesu toka ndani yake ikayeyuke kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu. Huyu aliyekuwa mgonjwa kitandani, Bwana Yesu kamwinue sasa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyekata tamaa na ugonjwa na mauti, kwa jina la Yesu kamwinue tena katika jina la Yesu Kristo. Uumbaji wako Mungu kaingie ndani yake, huisha nafsi yake, roho yake na mwili wake, akapokee uzima. Toka roho ya mauti ikamwachie, toka roho ya mauti ikamwachie kwa jina la Yesu. Mauti iliyomfunika na iamuru imwachie kwa jina la Yesu, ikamwachie kwa jina la Yesu, ikamwachie kwa jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa kwake, natangaza uzima wako Bwana kuwepo ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu kamguse na kumponya awe mzima katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya huyu mwenye kansa, naomba kwa ajili ya huyu ambaye anahitaji uzao. Bwana Yesu Kristo, ninaomba uponyaji juu yake, vifungo vyote vikaachie kwa jina la Yesu. Bwana Mungu wa majeshi, Katika jina la Yesu Kristo, weka uzima katika tumbo lake la uzazi. Ponya fallopian tube zake zote, njia za uzazi zote zikapokee uzima katika jina la Yesu. Aliyefungwa kwa maneno na kwa uchawi na ushirikina, katika jina la Yesu vifungo vyote vikamwachie. Bwana Yesu, kamponya awe mzima, mpe watoto wa kike na wa kiume. Neema yako Mungu ikawafunike wote. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa kuwaponya, asante kwa kuokoa, asante kwa kuweka uzima. Tunarudisha sifa na utukufu mbele za uso wako Mungu Mwenyezi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Katika jina la Yesu tunasema asante kwa uponyaji.
EAGT. Sibuka TV.